Hapa ni stendi ya Nzega mkoa wa Tabora ambapo kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania SACP Wilbroad Mutafungwa anafanya operesheni kubwa, huku akiagiza nchi nzima katika stendi zote za mabasi kufanyika kwa operesheni ya aina hii, kukagua karibu kila basi. Huu ni mkakati wa kwenda kukabiliana na ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza katika maeneo mbalimbali nchini na kugharimu maisha ya watu.
Wewe humu ndani umebeba abiria wangapi?
Abiria 55.
Unaelekea wapi?
Naelekea Musoma.
Unatoka Na Sasa utawafikisha hao kwa huu mwendo unaokwenda nao?
Natoka Tabora. Tabora. Naomba.
Au ndo amekwambia uendeshe gari hivyo?
Hapana. Abiria hawezi akaniamurisha kwamba.
Sasa kwa nini sasa unafanya hivyo sasa? Sheria hujui?
Sheria nazitambua.
Kwa nini sasa unafanya hivyo?
Ndio maana Hapana.
Au umeamua kuzipuuza?
Ndio maana nikatanguliza samahani kwa hiyo.
Sasa sisi hatuwezi kukusamehe. Na nani?
Isa Saidi Mbogo.
Na?
Isa Saidi Mbogo.
Isa, bwana Isa, sisi tumekuchoka. Naomba nikwambie. Mimi naomba nikwambie tena, nakwambia mbele ya vyombo vya habari, sisi tumekuchoka. Wewe bwana, kuna malalamiko mengi tunapata kutoka kwa wadau mbalimbali. Madereva, taarifa za siri tunapata. Wewe unashiriki haya mambo ya hovyo haya ya kusababisha hii mifumo ya VTS isionekane na kuwafungia vitu mambo yasiyofaa. Sasa sisi hatuwezi kulikubali mzee. Hizi taarifa tunazo, na sisi jeshi la polisi tuna mamlaka ya kuchunguza na kuchukua hatua. Wewe tunakushikilia na kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. RTO, shirikiana na RCO, fungua jalada la uchunguzi. Kusanya zile taarifa zote tunazozipokea zinazoonyesha vitendo vya huyu. Fungua jalada la uchunguzi, akae lock up naye. Uchunguzi ufanyike, ikibainika.